Na mchezaji karekodi video kwamba nitakuwa na ninyi.
Yes.
Alafu leo anaenda upande wa pili, manake klabu haina pesa. Semeni.
Na Juma, kwa kuzungumzia hiyo issue ya pesa, vyanzo vyangu vinasisitiza kuniambia kwamba Yanga bado hawajamalizana na Simba.
Ndio. Ndio. Kwenye ako wa mchezaji mwingine tena wanapiga tena tumboni.
Kuna mchezaji wanataka kumchukua na watampa jezi namba 17.
Acha masiara bwana. Na
Sio Chama lakini.
Vyanzo vyangu vinasisitiza, vinaniambia Yanga bado hawajamalizana na Simba.
wanapiga tena chembe jingine.
Kuna mchezaji mkubwa muda ushaujua Wanataka kumchukua kumpa jezi namba 17.
Itakuwa saa 5:05 usiku hivi. Saa 5. Ni basi sijui.
Simba. Evans, unataka kusema Simba kuwatetea ni ngumu?
Kazi mnayo.
Ni ngumu. Yaani kuwatetea viongozi ndo changamoto. Simba unaweza ukaitetea,
Ndio.
Sasa swala la X Factor vipi?
lakini viongozi
Anyway, Ashraf.
Ndio.
Unajua Simba hawana washambuliaji wengi sana na nafikiri lengo lao kubwa lilikuwa ni kwamba msimu ujao angalau wawe na washambuliaji wawili pale mbele.
Bwana, na mbona sasa umemkatisha nani? Evans.
Evans.
mimi ninasema tu kuwatetea viongozi wa Simba ni changamoto kwenye hili.
Amesema tu ni ngumu.
Ni changamoto.
Lakini huwezi kuishia tu changamoto, ongeza maneno.
Sasa wewe unataka aseme nini?
Ana waendelee tu alafu ndo tuende kwenye.
Kwamba unataka niongeze maneno?
Shida yani kwa nini kuwatetea ni ngumu?
Kuwatetea ni ngumu kwa sababu hii situation ambayo imetokea kwa mwalimu, hii ni mara ya pili.
Ndio. Ndio.
Bado unarudia mistake ile ile. Yaani wewe unampaje mtu room ya kumtambulisha kwenye umati wa watu wakati unajua kuna vitu bado havijakamilika?
Ndio. Ndio.
Yaani huyu inawezekana kwenye makubaliano mliokubaliana haijulikani ni muda gani wa fedha ulikuwa umewekwa, lakini kuna namna ukijaribu kujiuliza kwamba inawezekana hata Wydad wameenda kinyume na makubaliano waliokubaliana, kama makubaliano yalikuwepo.
Ndio. Ndio.
Unatoka tu. Wewe pesa hujapata, mwenzako anatoa pesa unasubiri.
Anatoa pesa.
Sasa si umevunja makubaliano, lakini makubaliano yetu hayakuwa hivyo.
Ndio unavunja. Ndoa yenyewe watu makubaliano wanavunjianaga. Sasa unakuja kusema habari za mpira.
Kwa hiyo kama ni issue ya mzigo, hilo sio swala la kuanza kumlaumu mwalimu. Yaani mwalimu na uongozi wake sio muda wa kuanza kumlaumu.
Yeah. Hans, tunaweza tukampata Kambi. Jaribu kumtafuta Kambi kama au
Unajua walichoke anayemsimamia Fei
nani? Mwalimu.
wako wawili. Anayemsimamia mwalimu wako wawili.
Ndio.
Mmoja nimejaribu kumpigia simu yake iko off toka asubuhi.
Ndio.
Kwa Kambi ngoja nimtafute. Lakini pia nimepewa taarifa kwamba Sele baada ya kufika Dar es Salaam amepewa simu mpya. Kwa hiyo hadi line kila kitu hapatikani, amebadilishiwa. Sasa hivi ana simu.
Sasa ile ya hawezi kuongea, mtafute Kambi kimya kisema, mtafute, jaribu kuongea naye kama atakuwa tayari kuzungumza kabla tujampeleka hewani, alafu sisi tutamtafuta kwa sababu wao ndo wanamsimamia huyo mchezaji.
Ngoja nimtafute hapa.
Sasa twende kwa Ashrafu.
Yes, nilikuwa nauliza kwamba msimu ujao Simba watafanya, yani kwa maana kwamba dirisha la kuanza kufungwa.
Ndio. Ndio.
Alafu kingine ni kwamba nafikiri imani kubwa sana ya viongozi ilikuwa wanaamini kwamba angalau wana washambuliaji wawili ambao wataanza, Doumbia na Selemani Mwalimu. Na Mwalimu ndo huyo ameenda ardhi ya kijani na njano huko. Sasa atabaki mshambuliaji mmoja ambaye ni typical namba 9. Hata kama utakuwa na washambuliaji wengine, lakini nafikiri lengo lao kubwa msimu ujao lilikuwa kuwa na washambuliaji wawili wenye experience ambayo pengine ni Doumbia na Mwalimu wanayo. Sasa hii inakuwaje msimu ujao? Au kwenye dirisha la usajili inabidi tena warudi kutafuta namba 9 mwingine?
Of course, kwa sababu moja kati ya maamuzi ya kitoto yamefanyika na viongozi wa Simba ni hili ambalo limefanyika.
Ili la kitoto kabisa.
Maamuzi ya kitoto kabisa yamefanyika na ni jambo ambalo limekuwa likijirudia kwa mara ya pili. Tunapozungumza kuhusiana na kunyooka kwenye baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, mojawapo ni hili hapa. Ili na wa expose wao kuonyesha kwamba kuna baadhi yani kuna baadhi ya vitu wanafanya kienyeji.
Hawako sawa.
Sijui unanielewa.
Wanawachezea mashabiki wa Simba.
Yani kuna baadhi ya vitu wanashindwa kuendesha kwa usmati, hasa kwenye jambo kubwa kama hili. Unapoenda kwenye dirisha la usajili kuleta mshambuliaji duniani kote, lazima kuna baki mshambuliaji wako ambaye ana experience na anajua mazingira. Zamani yule kocha alikuwa analazimika kumtumia force number 9, lakini tukumbuke kwenye ligi kuu Selemani Mwalimu amefunga goli 9. Licha hivyo hivyo kwamba kuna wakati alikuwa na igawana dakika na Elie Mpanzu, lakini kuna wakati unahitaji typical number 9 ambayo Sele anaweza akacheza.
Anatokea benchi.
Tulikuwa tunazungumza, unajua Sele sio kwamba ni world class player au sio kwamba ni mshambuliaji hatari, lakini ana msaada kwenye timu, unanielewa? Lakini pia hata yeye anakupa option kwenye, kuna wakati mwingine. Sasa leo umemleta Doumbia ambaye kuna muda anatakiwa kuadapt. Umeona mpaka sasa hivi kuna watu wanagawanyika mapema tu hivyo, washaanza kugawanyika. Kuna watu wanaona ni mchezaji, kuna wengine wanaona kuna mashaka.
Ndio.
Lakini Sasa hivi hao watu ambao wanagawanyika hao, ukiwaambia kati ya Doumbia na Selemani Mwalimu nani aanza, atakwambia Mwalimu kwa sababu washawahi kumuona. Ni mchezaji mzuri, ni finishing tu ambayo tulikuwa
Sahihi.
Na nakupa options pia.
tunasema kwamba yes, anakupa options, ndio. Anafanya ring up pia, kitu ambacho hatujakiona kwa Doumbia kwenye mechi ambazo tumeziona. Yeye ni striker ambao unatakiwa umuone tu kwenye box, you understand? Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba huyu anakuwa kama backup ambaye tuko naye. Yaani huyu ikitokea mshambuliaji namba 1 ambaye tumemleta Doumbia akaclick, then well and good, kwa sababu tutamtumia huyu kama backup. Lakini kama huyu hato click, Selemani Mwalimu atapokezana na nani? Na Mpanzu ambaye ni force number 9. Sasa dakika ni za mwisho kama hivi. Na mimi nikwambie ukweli, kwa wachezaji wa ndani sasa hivi, wachezaji wa ndani ukimtoa Mzize ambaye hatujui atarudi vipi, mshambuliaji namba 1 sasa hivi mimi nitakwambia ni Selemani Mwalimu. Kwa wachezaji wa ndani wanaocheza za namba 9.
Nakuelewa.
Kipindi kile mimi nilimlete namba 2 kwa sababu ya yale ambayo alikuwa anafanya Mzize, lakini muda mrefu amekaa nje, hatujui atarudi vipi. You understand? Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui viongozi wa Simba wanarudi kuzungumza nini. Sawa? Sehemu ambayo walikuwa wanatakiwa kupeleka pesa, wao wamepeleka maneno.
Akule wamepeleka maneno tu.
Yes, wamepeleka maneno, subiri subiri.
Mali kauli hiyo.
Kwa sababu gani? Ili deal yani unajua hawa Simba ndo walikuwa kwenye position sahihi ya kumpata huyu mchezaji. Yani hao walikuwa na pia priority kwa sababu msimu uliopita walikuwa naye na hata makubaliano ya mwanzoni yalikuwa ni $50,000 walipe. Sasa mnashindwa kulipa kwa nini? Hamna hela. Na mnamtaka huyo mchezaji. Okay. Baada ya ile kushindikana mkasema watarudi tena, mtazungumza, mkamtambulisha kwenye siku ya
Simba Day.
unanielewa? Sasa kumbe Yanga hata ile wao walikuwa walisha close deal, naambiwa mimi. Yaani yule alikosa tu ndege ya kurudi kule kwa ile siku. Alitakiwa kuwepo, ndio surprise ambayo ilitakiwa kuwepo pale kwenye siku ya.
Siku ile ya Yanga Day.
Yaani nyinyi mmewaambia watu mwangalieni kwenye screen Jumamosi, Jumapili watu wanamtambulisha uwanjani. Sijui unanielewa?
Okay, ndio.
Cause end of the day nafikiri tu wao wenyewe wanatakiwa kujitathmini. Alafu pia hawa mashabiki na wanachama sasa hivi wanaelewa. Yaani wanaelewa kabisa kwamba viongozi wanatuzingua.
Okay.
Ndio.
Yaani unarudi kuwaambia nini this time Juma? Sijui unanielewa?
Au ndio maana hawataki kuongea.
Yaani wanaongea nini?
Wanazungumza nini?
Kwa sababu yani hapo option pekee iliyokuwepo ni wao walitakiwa kutoa hela. Hakuna sijui Selemani Mwalimu kazingua. Kazingua vipi huyu mchezaji anatafuta hela? Sijui unanielewa. Wydad waliwapa room wao watu. Ya kwanza ilishindikana.
Tena Wydad wana huruma.
Sijui unanielewa. Ya kwanza ilishindikana. Wakarudi tena mara pili. Bwana tunazungumza. Nyinyi mko busy kumrekodi video baada ya kulipa hela benki. Pelekeni pesa benki.
Pesa benki ilikuwepo, walisema pesa ipo benki.
Sasa mbona hawakulipa sasa?
Ndo hapo sasa.
Ndio hiyo unajua hiyo Juma, research ambayo wameifanya Juma, mimi pia nimeifanya kutaka kujua kwamba kwa nini hili jambo.
Ndio.
Pesa zina mlorongo, yani zina sijui nani huyu atake, huyu nani sijui akubali, nani aidhinishe.
Kuna watu humo nao hawataki.
Bana Juma, umenituma kumtafuta Bwana Kambi.
Hataki pia kupo.
Kwa bahati mbaya amegoma kuzungumza kwenye media.
Okay.
Amesema hawezi na ameniambia yuko kwa sasa yuko Algeria.
Hawezi.
Okay.
Anarudi leo, lakini nikajaribu kumdadisi ni nini ambacho kimetokea.
Ndio.
Ananiambia Simba walikuwa wamepewa mpaka siku ya Jumatano kesho.
Jumatano ya kesho.
Yes, kulipa pesa ya mkopo wa Selemani Mwalimu. Na kilichotokea, Wydad hawakumruhusu Sele kuja Tanzania. Simba wametuma tiketi, mchezaji amekuja pasipo Wydad kuapprove, kwa sababu walikuwa yes, kwa sababu walikuwa hawajapokea malipo.
Safari. Mzigo.
Jana Yanga wamebidi dola 200,000. Dola 200,000 zaidi ya milioni 500.
Wakaweka mzigo.
Wakaweka mzigo kwa Wydad, wamelipa.
Yanga Afrika hiyo.
Sele wamemlipa haki zake, wamempa gari na wamemsainisha mkataba kwa mpigo za.
Kwa mpigo zaidi.
Kwa hiyo Simba walikuwa wana hadi kesho Jumatano na walikuwa hawajaweka mzigo. Yanga wamelipa dola 200,000.
Kutoka dola 75,000.
Na Simba sasa mbona mpokei simu?
Sasa
Kwa shida tunarudi pale pale ulichosema, mali kauli.
Ndio. Mali kauli. Simba leo tunawasema.
Mali kauli.
Leo hatutawaacha.
No money no service.
Juma, listen.
Ndio.
Umeona hii changamoto iliyopo hiyo.
Ndio.
Sasa unafikiri timu itaenda kutoa bilioni 1 kumleta mchezaji?
Si ndo hapo nataka kuhoji kuhusiana na hiyo X Factor.
Sijui yani umeona, yani no, nachomaanisha achana na huyu X Factor ambaye wanamchangia.
Huo X Factor nafikiri unaweza ukamleta kwa shilingi ngapi?
Sijui unanielewa. Yani hizi stories hizi, wewe utaenda kumuoa mchezaji kweli mwenye profile kubwa kwa story kama hizi Juma? Mara unajua watu wenzetu wamenyooka. Achana na siasa zetu za mpira wa ndani. Watu wanataka business. Leteni hela tuwape mchezaji.
Sasa nyinyi mnahangaika na promo ya kumtambulisha mchezaji, kuaminisha watu. Okay, leo unakuja kuwaambia nini? Kwa sababu hata hawa sasa hivi mashabiki na wanachama wanauelewa na mpira, yani wanajua kilichoshindikana hapo, nyinyi hamkulipa hela. Sasa kwa nini mlikuwa mnakazana kutuaminisha kwamba huyo mchezaji anakuja, mnamrekodi video anakuja, then hamjakamilisha mchakato wa kuwalipa hao watu pesa? Tena kipindi kile tulikuwa tunaona hapa watu wanasema no, Wydad wamezingua, Simba wako sawa, walikuwa on time kulipa hiyo dola 50,000, si ndio? Sasa leo sura watu wanaweka wapi Juma?
Simba alishakuletaga Msiza Manzoki hapa kwenye uchaguzi.
Ha?
Mumuone. Juzi mtu amerekodiwa clip, mumuone.
Na
Pesa iko benki.
That is too bad.
Richi, moja kati ya kitu ambacho kinashangaza, unajua mwanzo ilikuwa ni dola 50,000.
Pesa iko benki kufanya nini mo?
Mchongo wa pili dola 75,000. Alafu kuna watu wametoka wameweka dola 200,000.
Dola 200,000.
Yaani hata ingekuwa ni mimi ndo na mchezaji, sifikiri
Evans,
Hapo ndo Pengo
mara mbili.
hiyo ni
Makeke, hapo ndo Pengo Makeke anauliza hivi Yanga wanafanyaje fanyaje?
sio Pengo Makeke Ashraf. Wewe una mwanamke wako ambaye unampaga pesa za kudunduliza, afu Jumaa siku hiyo anamtumia milioni 1, anamwambia nenda kapate lunch.
Bwana, ngoja nimpigie tena kiongozi wa Simba bwana.
Hawezi kupokea. Juma, nisikize nikwambie kitu kimoja. Umeona hawa mashabiki hawa? Hebu pita mtandaoni. Mashabiki hawa sasa hivi wanauelewa na mpira Juma. Kwa hiyo wanajua kwamba hizi ni politics ambazo zinaleta. Okay. Atakuja kusemaje huyo kiongozi huyo kwamba tulituma lakini hawakuona hizo hela benki? Yaani wewe unatoa, yani wewe sawa, wewe vaa viatu vya kiongozi.
Yaani ni ngumu, ni ngumu.
Napiga baba.
Mpigie Crescentius.
Sasa wewe piga. Mimi ukiwa unapiga mimi najaribu kukuuliza Juma, sawa eh? Wewe kama kiongozi, watu wanajua kwamba pesa ambayo ilitakiwa kutolewa inajulikana. Yanga walimpeleka pesa, sawa? Kitakachobaki sasa ni mchezaji alikuwa hatoshi. Hatoshi vipi?
Yaani saa hizi wanaanza kutaka kuleta story za kugeuka vitu. Unaona hapo hayo anajaribu kupiga simu, watu wanakata simu.
Hivi hata ungekuwa wewe unazungumza nini?
Mimi unajua Juma, mimi unasikia
Ndio.
Hata ungekuwa wewe unazungumza nini sasa hivi?
Juma hayo?
I say.
Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja hapo.
Wewe Juma, kwa sababu ni aibu unajua. Mchezaji umelala naye afu unaamka yani meneja mwenyewe asubuhi alikuwa hajui kama mchezaji katambulishwa Yanga, anapigiwa simu anasema Sele bado amelala.
Mchezaji kaondoka. Hadi meneja kafichwa.
The issue ni kwamba yani kambi inaingiliwaje? Yani timu kubwa kama Simba watu wanaingia tena, mnaelekea kwenye dabi, watu wanaingiaje kumuiba mchezaji?
Mimi nafikiri ni wepesi ambao Simba wameutengeneza kwa kipindi cha muda mrefu sana.
Hivyo ni vitu ambavyo vinafanywa na timu ndogo kama KMC wanaweza wasifanye. Yaani unaingiaje kambini yani saa 5 mchezaji wenu anachukuliwa? Ina maana Yanga wanaweza kuingia wakafanya chochote kuelekea dabi. Kama watu wanaingia wanachukua mchezaji easily tu.
Kwamba ulinge
Yaani unajua Richi anachokizungumza, ukijaribu kufikiria, yaani mchezaji ametokaje kambini hiyo saa 5 usiku mpaka anaondoka anarudi hapa.
Sasa mwisho wa siku mnaingia hasara tu.
Mimi ningewashauri Simba. Juma,
Mmetuma tiketi, mmemleta mchezaji kaja mpaka kambini. Then, yani badala ya kuhangaika na, yani mimi nafikiri walitakiwa kumaliza kwa sababu ni mchezaji wao yuko ndani. Unanielewa? Option ya kwanza Sele Mwalimu ilikuwa ni kusalia Simba. Sawa? Kitu kikubwa ilikuwa ni wao kuwalipa Wydad Casablanca kwa sababu ndio wanamiliki mchezaji.
hivi kipindi ulivyoenda Morocco.
Sasa nyinyi mnahangaika na mchezaji.